Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe lizali vizuri bwana, tuache masiala.
Zari. Ya Zari yeye ni mzuri. Unajua Zari toka zamani huwa ni mwanamke fulani ambaye ana muonekano wake, yuko fresh, sema ni useme umri umeenda. Yani umri wake umeenda, lakini Zari toka zamani, kwa sababu mimi huwa naangalia picha zake za nyuma, huwa sitaki kuangalia uzuri wa Zari wa sasa hivi. Huwa naangalia Zari miaka 15 nyuma iliyoisha. Kama Mwijaku tu yani. Kama Mwijaku tu yani mimi naangalia Zari. Wewe unamjua Zari wa sasa hivi? Mimi naongelea Zari wa miaka 15 nyuma. Kwaga najaribu kuangalia picha zake za nyuma za miaka 2000 na ngapi huko, 12, 11, unakuta mwanamke fulani kwa mwanamke mmoja makini, mwanamke mzuri. Kuna kipindi fulani timu Zari waliweza kuposti picha ya Zari kwamba hapa Zari alikuwa na miaka 25 ambayo ilikuwa ni sawa na kina Tanasha. Wakasema je, Tanasha na Zari nani mzuri? Tanasha na Hamisa na Zari nani mzuri kwa miaka hiyo ambayo anayo Tanasha sasa hivi na Zari. Zari kwa ni wa moto toka zamani.
Watu walikuwa wanasema kwamba kamera za South Africa ndo zilikuwa zinamtoa Zari mzuri. Haya za Bongo hizo hapo. Mseme pia.
Hiyo ndugu yangu hapo hivi kweli hapo ni huyo ni mtu kweli? Huyo ni mtu kweli, amna hata kachunusi kidogo. Yaani uso umeteleza hivyo.
Yeah, make up ndugu yangu.
Zari ni mzuri, lakini sasa kwa hiyo picha hiyo ndugu yangu kidogo na utata hiyo. Hapo naweza nikasema hapana.
Bwana Juma Lokole hapa amekuja na kumpost na kusema kama unampenda mwaga makopa ya kuzidi.
Kama unampenda Zari the Boss.
Watu wanasema Zari lizuri bwana.
Ah bana, acha tu, sisi hatuna la kusema.
Huyu hapa Zari wa Bongo. Jamani nyewe mnasemaje?
Ni mzuri.
Ni mzuri au ni kama yule aliyekuja kwa mara ya kwanza?
Lakini sasa hivi kidogo naona unene wanazoom usoni, mikono kidogo. Unajua kipindi kile alikuwa anacheza na mikono. Sasa hivi mikono si anaibalance kwenye kuipiga picha.
Naificha. Sasa alikuwa amevaa nguo ndefu.
Kwa maana yake anacheza na mikono hapa, itakuwa lazima mikono wasije wakazoom wakapiga picha wakanichukua wakaanza kuizoom.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.